Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize bwana ameweza kuleta balaa jingine tena, au sio bwana? Na ninaweza kusema kwamba nyimbo yake ya Single Again bwana imeweza kufanya makubwa sana duniani, na kikubwa zaidi ni kuhusiana na nyimbo yake kushika namba moja katika nchi nyingi Afrika, lakini pia tunazungumzia nyimbo ambazo zimeweza kushindanishwa naye. Lakini sasa nimeweza kupata taarifa kuhusiana na ngoma hii kuingia top 10 ya iTunes kule Macau, top songs. Sasa Konde Gang wameweza kuweka ambapo wamesema kwamba Single Again ya Harmonize akishirikiana na Ruger ni Single Again Remix imeweza kuingia katika top 10 katika playlist ya nyimbo 74. Ehe, sasa kuingia top 10 ndugu zangu sio masiara, kwa sababu Macau ni sehemu ambayo inapatikana China, yani kusini mwa China, lakini pia mashariki ya Hong Kong, au sio? Kwa hiyo tunaona namba moja ya Zhang Zehan Pressure, namba mbili kwa bahati mbaya Rita Ora Don't Think Twice, namba tatu MC Cheung Timfu Miley Cyrus Used to Be Young, Afsiaria Tsuki, kuna Harmonize inashika namba nane. Kwa hiyo ndugu zangu, Harmonize ameweza kuleta balaa zito kushika namba moja katika nchi ya China kule Macau. Naweza kusema kwamba ni moja ya rekodi ambayo ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kufanya kitu hiki, kwa sababu tunaona anashindana hadi na kina Miley Cyrus na Rita Ora. Hawa ni wasanii kutokea kule nchini Marekani, lakini pia tunaona ameweza kuwapiga chini wasanii wengi sana, lakini sasa kule Macau bwana, Harmonize bwana Single Again Remix imeweza kufanya makubwa sana. Kwa wale wavimba macho nadhani unaelewa. Kwa hiyo ngoma hii imeingia top 10. Sasa kuingia tu top 10 ndugu zangu, naweza kusema ni kitu kikubwa sana, na Harmonize ameweza kufanya makubwa, na kuna namna moja ama nyingine ameweza kujitahidi sana, kwa sababu ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kuingia iTunes kwenye nchi za watu especially China, na usio, na ni wasanii wachache sana ambao wanaweza kuingia katika chati hiyo, kwa sababu wale huwa wanaangalia vya kwao. Kwa hiyo ukisikiza, ukiona kwamba nyimbo ya mgeni imeonekana kufuatiliwa, ujue kabisa kwamba hapo anafanya vizuri. Maoni ilikuwa kama hivi, mmoja akasema kwamba hii ni kwa wakubwa tu, wadogo wapo Tanzania tu, au sio? Ehe, mwingine akasema kwamba Wachina wako single huko, au sio? Mwingine akaja hapa akasema number one in TZ, hapo toa nyimbo kali Konde Siboteki, na hiyo haujifunzi kwa Chris Brown. Hii imeenda, au si bwana? Hii imeenda. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.